Ni matumaini yangu buheri wa afya mtazamaji wa Tupo Media, unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na leo tuangazie katika uchaguzi mkuu unaoendelea huko nchini Kenya ambao umeanza jana tarehe 9 Agosti mwaka 2022 na hadi kufikia sasa bado unaendelea leo. Na tukianza katika mchakato mbalimbali wa uchaguzi, kuna baadhi ya fomu ambazo hutumika katika mchakato huo ikiwa ni pamoja na fomu ya 34A pamoja na fomu ya 34B. Lakini hizi ni fomu za aina gani? Tukianza na fomu ya 34A, chini ya sheria ya uchaguzi, fomu hiyo ndio fomu ya kwanza inayotumika kunakili matokeo ya uchaguzi wa urais. Fomu hiyo hujazwa na afisa wa tume ya uchaguzi anayesimamia uchaguzi huo kwa jina la Presiding Officer baada ya kuhesabiwa kwa kura katika kituo cha kupigia kura. Fomu hiyo huwa na maelezo kuhusu kura zilizohesabiwa na kila mgombea, mbali na kuwa na idadi ya wapiga kura katika kituo hicho, kura zilizoharibika, zile zilizo na utata na kura zilizokubalika. Mgombea ama ajenti wake ambaye hutakiwa kutia saini ili kuthibitisha kwamba yaliyomo ndani ya fomu hiyo ni sahihi. Tukihamia katika upande mwingine wa upigaji kura, mchakato mzima wa upigaji kura mpaka sasa, matokeo mapema yameonyesha kwamba mgombea wa muungano wa Azimio Raila Odinga amekuwa akitatizika kupata asilimia 20 ya kura zilizopigwa katika maeneo mengi ya Mlima Kenya ikiwemo Murang'a, Kiambu, Meru, Kirinyaga na kaunti nyingine zilizo na idadi kubwa ya kura katika eneo la Mlima Kenya. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati hakutoa matokeo kuhusu kura ya urais katika kituo kikuu matokeo ya uchaguzi cha Bomas. Hata hivyo, matokeo ya mapema ya kura za urais zilizotoka kutoka katika maeneo tofauti tofauti nchini yalionyesha Bwana William Ruto akiwa sako kwa bako na mpinzani wake mkuu Raila Odinga, huku wagombea wengine wawili George Wajackoyah na David Waihiga wakijipatia asilimia 0.5 ya jumla ya kura hizo kati yao. Wagombea wawili wakuu wamekuwa wakibadilishana uongozi kufikia asilimia 50 ya kura zilizohesabiwa. Takriban wapiga kura milioni 12,65,803 walikuwa wamejitokeza kupiga kura nchini Kenya, sawa na asilimia 56.17 kufikia saa 10 jioni siku ya jana. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilisema idadi hiyo haijumuishi wale waliotambuliwa na sajili ya daftari. Tume hiyo ilisema kuwa chaguzi ndogo zitafika katika maeneo ambayo hayakuweza kufanya uchaguzi, ambapo ni huko Mombasa na Kakamega ambako kulikuwa na mkanganyiko wa karatasi za kupiga kura. Chaguzi hizo zitakuwa na nafasi ya ugavana. Chaguzi nyingine zitakazofanyika siku hiyo ni maeneo ya bunge la Kitui Rural, Kacheliba, Pokot Kusini na Rongai. Upigaji kura utafanyika leo kwa kiti cha ubunge eneo la Eldas. IEBC imesema vituo vitafunguliwa leo Jumatano kuanzia saa 12 asubuhi. Kwa siku ya jana katika upigaji kura ulikuwa ni wa amani, lakini waliojitokeza walikuwa wachache, huku kukiwa na kutokujali kwa wapiga kura na mfadhaiko kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula, rushwa na hofu ya ghasia. Tume ya uchaguzi ilikadiria waliojitokeza kupiga kura kuwa karibu asilimia 60, ikiwa ni idadi ya chini ikilinganishwa na asilimia 80 iliyoonekana katika uchaguzi uliopita miaka 5 iliyopita. Wakenya wamekuwa wakisubiri kwa hamu kujua iwapo kiongozi ajaye ni waziri mkuu wa zamani Raila Odinga anayeungwa mkono na Bwana Uhuru Kenyatta au makamu wa rais William Ruto. Naitwa Zena Kasim na hii ni Tupo Media.